This is BMTV online channel.
Na mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, bila shaka uko vizuri. Karibu katika Tetesi Leo na uko nami Abdul Karim Abdurrahmani Amanzil, na tunaanzia hapa. Wachezaji wa Atletico de Madrid walishikwa na hasira na kushangazwa baada ya kukosolewa na kocha wa Liverpool Jurgen Klopp. Atletico de Madrid iliwafunga Liverpool bao 1-0 katika raundi ya kwanza ya hatua ya mtoano ya kombe la mabingwa barani Ulaya. Wachezaji wa Atletico de Madrid wanamtaka Klopp kutazama mapungufu ya timu yake Liverpool badala ya kuwakosoa. Manchester City na Barcelona wanaaminiana kumsajili beki wa Inter Milan na Slovakia Milan Skriniar mwenye umri wa miaka 25, na klabu itakayofanikiwa kumnyakua itabidi itoe dau la zaidi ya pauni milioni 75. Klabu ya Arsenal wanapanga kumsajili beki wa Bayer Leverkusen na taifa la Ujerumani Jonathan Tah ambaye kwa mujibu wa mkataba wake ana thamani ya paundi milioni 34. Beki wa pembeni wa Chelsea Marcos Alonso mwenye umri wa miaka 29 bado yungali anawaniwa na Inter Milan, lakini klabu yake inatarajiwa kuongeza bei ya mauzo ya mchezaji huyo. Mwenyekiti wa Crystal Palace Stephen Parish anaamini wataendelea kusalia na kocha Roy Hodgson baada ya kumpatia mkataba mpya. Na hatimaye winga wa Brazil Willian mwenye umri wa miaka 31 ambaye mkataba wake na Chelsea unamalizika mwishoni mwa msimu huu anasema hana mpango wa kuihamisha familia yake kutoka jiji la London. Ni hayo tu kwa leo. Kesho pia nao ni siku, tukutane.
This is BMTV online channel.